Mtoro TV.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah. Alhamdulillahi alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billah. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma, kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu tuliohudhuria katika kongamano hili, Waislamu na hata vipenzi vyetu wasokuwa Waislamu, binafsi kama mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Islah Islamic Foundation ambao ndio wamiliki wa vituo vya dua vya Islah Islamic Dua Center, natumia fursa hii kwanza kuwakaribisha hapa uwanjani. Hapa Masumbwe mnapaswa kunikaribisha nyinyi kwa sababu mimi mgeni, nyie wenyeji. Lakini hapa uwanjani mimi ndio mgeni mwenyeji wenu kwa sababu mamlaka za serikali chini ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya ameniidhinisha mimi kutumia uwanja huu ili kukutana nanyi. Kwa hiyo mimi mwenyeji hapa uwanjani na nyinyi wageni, karibuni sana. Ndugu zangu mliohudhuria, kwanza nitangulize kuomba radhi, leo nimechelewa kufika. Ziko sababu mbalimbali zimepelekea tuchelewe kufika hapa, lakini inshallah taala kesho tutafika mapema zaidi, na siku zote zilizobaki tutakuwa hapa mapema zaidi, tuseme inshallah. Lengo kubwa na madhumuni ya kongamano hili ni mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni kufanya nasaha, psychological therapy, kuleta tiba ya mazungumzo katika maisha ya wanadamu. Lakini psychological therapy tutakayoifanya hapa ni kukuunganisha na kukupatanisha na Mwenyezi Mungu. Lengo letu ni kukufanya umtegemee Mwenyezi Mungu kwa kila jambo lako, kwa sababu yeye alladhi la yamutu, yeye peke yake ndiyo hafi. Ukimtegemea yeye asiyekufa, toeni eko hiyo, mimi sio mwanamuziki. Ukimtegemea yeye ambaye hafi, basi kila kitu chako kitakuwa na mafanikio. Kwa sababu ukimtegemea kiumbe, kiumbe ana mwisho. Moja kati ya mawili, atatangulia kiumbe unayemtegemea au utatangulia wewe unayetegemea. Lakini Mwenyezi Mungu Alhayy alladhi la yamut, Mwenyezi Mungu yuko hai, yeye peke yake hafi. Ukimtegemea peke yake, basi mafanikio ni jambo la uhakika. Kwa hiyo kitu cha kwanza tutakachofanya hapa katika siku 5 kuanzia leo, kwanza ni kukukumbusha namna ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Umtegemee Mungu kwa sababu Mungu ndiyo ana material za kumaliza haja na matatizo yako. Naamini katika watu waliokuja hapa kila mmoja kaja na la kwake. Kuna mwingine amekuja hapa kwa sababu anataka mtoto. Kesha pambana sana kutafuta mtoto lakini hajafanikiwa. Anataka kuona mawaidha, dua, maombi yatakayofanywa hapa na asbabi ya dawa itakayotolewa hapa, huenda akapata mtoto. Yuko mwingine amekuja hapa, yeye si shida yake mtoto, yeye ana maradhi, ashamaliza hospitali na waganga lakini hajafanikiwa. Anaamini akija hapa Mwenyezi Mungu atajibu maombi yake na itakuwa sababu ya kupona maradhi yake. Mwingine kaja hapa anatafuta pesa, yeye uchumi ndio tatizo lake, analima sana lakini hafanikiwi, anafanya kazi sana lakini hafanikiwi, anafanya biashara sana lakini hafanikiwi. Ameona aje hapa aseme na Mwenyezi Mungu, huenda njia za milango ya biashara itakunjuka kwake. Kuna mwingine amekuja hapa, shida yake yeye ni mahusiano na ndoa. Ana dhiki ya mahusiano, kila mahusiano anayoyajaribu sio salama. Muda mfupi tu amepigana chini, au yeye ndo ashapigwa chini. Akihesabu idadi ya wanamke au wanamume ambao ameachana nao, mpaka wengine kawasahau. Mahusiano yeye kwake hayadumu. Mwingine ndoa ndio ugomvi wake. Ndoa imekuwa changamoto ya hali ya juu. Hayupo ndani ya ndoa kwa sababu tu ana watoto, anahofia akiondoka watoto itakuwaje. Analazimika kuendelea kubaki ili mradi amalize ngwe ya kulea watoto wake. Wallahi, kila mmoja wenu kaja hapa ana la kwake. Kila mmoja yuko hapa ana makusudio yake. Japo pia naamini wapo waliokuja hapa kwa ajili ya kusikiliza ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Sasa taasisi ya Islah Islamic Foundation, moja ya kanuni yetu huwa tunaandaa mikutano kama hii. Tunatumia gharama kubwa ili kuhakikisha wewe unapata ujumbe, unapata tiba physical and spiritually. Uwepo hapa upate tiba kimwili na kiroho. Na katika program ama special program tuliyokuja kuileta kwenu Waislamu, Wakristo, wapagani ambao mpo katika mji huu wa Masumbwe na eneo linalozunguka mji huu, mambo makubwa tunayokwenda kuwaletea ni matatu. Jambo la kwanza, tunawaletea dua ya Fathul Jasadi, dua ya kufungua mwili. Kuna mtu anaweza akauliza swali, au pale ulipo una swali unajiuliza, hivi mwili wa mwanadamu unawezaje kufungwa? Nani anaufunga? Na ukifungwa unaweza kuugunduaje? Hili ni swala la elimu sana, na nataka niwahakikishie katika Uislamu, dini ya Kiislamu imefundisha vitu vya ndani zaidi kuliko dini yoyote duniani. Dua ya Fathul Jasadi au dua ya kuufungua mwili, dua hii special ni special program, ni programu maalum ya ufunguzi inayotumika kufungua Vifungo alivyofungwa mwanadamu na katika njia ya nguvu za giza. Kuna watu wamefungwa na majini. Kuna kiumbe anaitwa jini, wengine wanapenda kuwaita mapepo, wengine wanapenda kuwaita mapepo wachafu. Lakini kuna mtu amefungwa na uchawi. Unachotakiwa kujua, uchawi upo na wachawi wapo. Kama hujarogwa huwezi kujua uchawi upo, lakini siku ukipigwa ndio utajua kama maharage mboga au futari. Wachawi wapo, na kama kuna chama duniani kiko active, basi hakuna kama vyama vya wachawi. Wachawi wako active, wachawi wako active kuliko vyama vya siasa, kwa sababu kwanza kanuni za wachawi hawafukuzani fukuzani kama vyama vya kisiasa ovyo ovyo. Yaani ukisikia mchawi katolewa kwenye chama kafanya kosa kubwa sana. Lakini wachawi wapo na uchawi upo na watu wanafungwa na uchawi. Lakini ukitoa uchawi kuna hasadi, kijicho. Kijicho ni hali ya mtu kuhusudu jambo zuri alilo nalo mtu mwingine lisimpe manufaa, hali ya kuwa hata wewe likimtoka huyo mtu halikupi manufaa. Mfano, mi Dr. Sule msemaji, alafu wewe unachukia mi kuwa msemaji. Aya, mimi nikitaka kuwa msemaji wewe utakuwa Dr. Sule? Haiwezekani. Mimi tu nitakuwa sio msemaji na wewe utabaki hivyo hivyo kuwa msikilizaji. Sasa kuna watu wameumbwa na hasadi, yani hatamani kuona neema iko kwa mwenzie. Na hawa wa mahasadi au mahasidi wako wa namna kubwa mbili. Hasidi wa kwanza ni yule anayeutafuta husuda mwenyewe kwa kujifunza. Hawa wanachanjwa chale maalum juu ya kope za nyusi za macho yao hapa juu katika paji la uso, huku na huku anachanjwa, anakuwa na kitu kinaitwa zongo. Yani yeye hataki itazama glasi itapasuka. Umebeba mwanao mzuri, ukikutana naye alafu akamuona akasema, mama una mtoto mzuri hivi, basi huyo mwanao ataugua mpaka anyorodoke afya. Akisema, una nyumba nzuri sana, sijawahi kuona watu wanaishi kwa raha kama nyie, basi mtaparangana na mmeo mpaka mpeane talaka. Akisema wewe una kazi nzuri sana na kuona mambo yako yalivyo mazuri, siku hizi unapata mshahara mzuri, kwa namna alivyo na hasadi, hiyo kazi utafukuzwa hata kama huna sababu ya kufukuzwa. Hawa wanaita mahasidi, wapo. Na hasadi anaweza kuwa babako mzazi, mamako mzazi, dada yako, shangazi yako, mume wako, mke wako, mnalala kitanda kimoja, mmoja wenu hasadi. Kile kitendo cha neema ya wewe kuwa mkewe ni tatizo, na kile kitendo cha yeye kuwa mumewe ni tatizo. Alafu kundi la pili la mahasadi ni wale walioumbwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kuna watu wameumbwa na udongo wa shari, mirithi, wao ni wachawi tu, yani yeye mwenyewe tu alivyo mchawi, hataki kutazama wewe unaumwa. Huyu hajawahi kushika uchawi hata kidogo, lakini kwa namna alivyoumbwa na Mungu yeye halisemei jambo isipokuwa jambo hilo halifanyiki. Ndiyo maana wako watu mke na mume wanaishi nyumba moja, wamegombana mke na mume, alafu ikatokea mke anakwenda kazini, mume anamwambia mke utaona, wallahi atapata ajali na kazini afiki. Sio mchawi wala hajui kuroga, lakini kwa sababu ana udongo wa shari, akikusemea vibaya ya kwako yanabomoka. Kundi la pili la watu wanaofungwa, wanafungwa na uchawi kama nilivyosema. Asihiri, uchawi upo. Na uchawi usije ukadhani ni kitu kikubwa sana, labda kina nusu tani au kuna kitu maalum huku duniani ndio kinaitwa uchawi. Uchawi ni teknolojia ya kuchanganya vitu Kwa lengo la kumdhuru mtu mwingine. Kama unavyoona bomu na risasi na bunduki inavyotengenezwa, ndivyo hivyo hivyo na uchawi unatengenezwa. Ni teknolojia tu. Mtu anaweza kuchukua hapo ulipokaa hapo, akachukua tu nyasi uliyoikalia, akiipiga teknolojia, we utaumwa kiuno mpaka unakwenda kaburini. Yaani hakuna kitu maalum kinaitwa uchawi. Anaweza kuchukua nguo yako ya ndani uliyoianika, tena asibebe yote, akachomoa uzi tu, akiifanyia mandingo kwa kuchanganya vitu, wewe utablidi mpaka unakufa kwa kumaliza waganga, blidi haikatiki. Yaani uchawi ni teknolojia ndogo mno ambayo ina madhara makubwa sana. Wachawi wapo na wanafanya uchawi, na kwa zama hizi tulizo nazo uchawi ndio kitu kinaongoza duniani kutumiwa. Yaani zama zetu sisi uchawi, mashetani na hasadi ndio vitu vitatu vilivyotangulia kubomoa maisha ya watu. Hapa tulipo 98% tuna dhiki zinazosababishwa na matatu hayo, ima uchawi au hasadi au mashetani wa kijini. Ndio maana taasisi yenu pendwa ya Islah Islamic Foundation tumeamua kuwaletea dawa hii, tumeamua kuwaletea tiba hii ili muone tofauti, kwa sababu wakati wachawi na mashaitani wanatengeneza mbinu mpya za kuwakwaza wanadamu na kuwaharibia maisha yao, na sisi wenye taaluma ya tiba tunafanya jitihada za maksudi kuwanasua wanadamu wanaotaka kutiwa kwenye mikono ya washirikina. Jukumu lenu nyinyi ni kutuombea dua, kwa sababu kwanza tunapigana vita na watu tusiowaona, mpaka uwe na jicho la ziada. Kumjua huyu mchawi ni kazi ngumu. Inawezekana huyo kushoto kwako au kulia kwako au nyuma yako ni mchawi, na yeye kakaa anasema kumbe wanatujua eh? Lakini jambo jingine linaloathiri watu wengi ni mashetani wa kijini, na ndiyo maana leo waganga wamekuwa ndio dili duniani. Huwezi kwenda kwenye mji ukipiga sensa waganga wachache ni 50. Mji mmoja waganga 50, wanatibuje? Kwa nini wamekuwa wengi? Kwa sababu waathirika wa maradhi hayo ni wengi sana. Kwa hiyo na matabibu nao wamekuwa wengi, japokuwa kuna wengine ndio hivyo taaluma hawana, lakini ndio maisha ili mradi yaende. Kutokana na sababu za wingi wa mashaitani, leo watu wengi wanaishi maisha ya kubahatisha, sio ya uhakika. Maisha ya kubahatisha katika misosi kwa maana ya riziki na chakula, maisha ya kubahatisha katika afya, maisha ya kubahatisha katika ndoa, maisha ya kubahatisha katika mahusiano. Yani yamekuwa ni maisha ya dhiki kwa sababu ya aina ya sihiri zinazotengenezwa na mashaitani. Leo tumewaletea faida mbili. Kwanza tumewaletea Zaitul Fidha. Haya ni mafuta yanayokamuliwa kutoka katika mti, kitaalamu unaitwa silver tree. Kama unajua Kiingereza na una simu ya smartphone na ina bando, naomba fungua simu yako, andika maneno haya silver tree, yani S I L V E R R, ni silver. Silver, neno hili la Kiingereza ni fedha. Alafu andika tree, yani T R E E, yani A A, tree, silver tree. Ukiandika hilo neno kama uko Google kule ama YouTube, ukikliki okay, kuna mti utauona hapo unakuja unafanana na rangi ya sarafu. Huo ndio unaitwa silver tree au mti fedha.
Na sio muosha fedha wala sio mfedha fedha. Hiyo miti tofauti, usichanganye maneno. Silver tree bara la Afrika, huko South Africa peke yake, kwa sababu mti huu unapatikana katika penisura ya bahari kuu mbili duniani, penisura ya bahari ya Pasifiki na penisura ya bahari ya Atlantiki, Atlantic Ocean na Pacific Ocean. Peke yake miti hii ndio inapatikana, inaitwa silver tree. Mungu ameipa thamani ya fedha, ndiyo mti bora kuliko wowote duniani. Moja ya sifa yake mti huu Mwenyezi Mungu ameujalia una mionzi kutoka katika eneo unaota kwenda umbali wa kilomita 1 pande zote nne za dunia. Hawezi kupita jini mchafu wala hawezi kukatiza mchawi, na akifika anaunguzwa kwa sababu ya mionzi inayozalishwa katika mti huu. Mti huu umekuwa na maajabu makubwa kwa sababu kwanza ua lake linafanana na sunflower, linafanana na ua la alizeti, lakini lenyewe linakuwa na kiganja kidogo kuliko alizeti, inakuwa na viganja vipana zaidi. Silver tree mbegu zake ndiyo hutengenezwa mafuta maalumu ya tiba. Mafuta haya ni mafuta ya aina yake, yana sifa zaidi ya 99. Nitazitaja chache, alafu nataka tuone kwa macho. Kama kuna mtu ana jini mchafu hapa aliwahi kumshika, imajini makata, sijui ana maimuna, sijui ana subiani, sijui ana jini wa kichawi, sijui ana jini cheketu. Leo tutaona wanga wanacheza ngoma hapa hapa uwanjani. Wacheze wasicheze? Wangapi wanataka kuwaona wachawi? Mkono juu. Alafu na wachawi nao wamenyoosha. Unaona sasa? Yaani wachawi nao wamenyoosha, yani asionekane yeye mchafu kanyosha kukaangalia nyuma. Sasa ninachotaka nikuambie ni nini? Kwamba mti huu mafuta yake ni moja kati ya mafuta yenye maajabu. Ni mafuta yenye uwezo mkubwa wa kupambana na maradhi. Kwa wale wanaoingia mtandaoni watakubaliana na mimi, mafuta haya yanayotolewa na taasisi ya Islah Islamic Foundation kwa mara ya kwanza yametolewa Mwanza, mara ya pili yakatolewa Tabora, mara ya tatu yakatolewa Dar es Salaam, na hii ni mara ya nne yakatolewa hapo Kahama, na hii ni mara ya tano tunayatoa Masumbwe. Ni mafuta ya aina yake sana. Kwanza yanatibu kiharusi, stroke, ugonjwa wa kupooza. Kama una ndugu yako Tabora, piga simu muulize, Silver Oil imeweza kuwaponya watu wenye stroke? Naam, biidhnillah, kuna watu wana stroke na wamepona kwa mafuta haya, kwa kutumia mafuta haya tu, wala sio dawa nyingine yoyote. Mafuta ya Zaitul Fedha, moja ya sifa zake pia ni kuondoa nuksi, mikosi na vifungo katika maisha yako. Kuna watu wana magundu wamechafuka, bora jala kutupia takataka, yaani yeye hana jambo zuri analofanya likafanikiwa. Kuna baadhi yenu hapa majumbani mwenu mnaitwa wachawi, na we mwenyewe hata uchawi hujui, wapo hawapo? Sasa nataka nikupe siri. Zaitul Fedha ina siri nyingi sana katika matibabu, ina uwezo mkubwa katika kutatua changamoto. Lakini Zaitul Fedha ikichanganywa na mti unaitwa Ashajarati Nur, kwa mfano umechukua Shajarati Nur umeichoma baada ya kuiloweka, alafu ukaianika ukaichoma, ukachukua unga wake ule wa jivu la Zaitul Fedha ukachanganya mafuta silver oil, alafu ukapaka juu ya nyuso hizi nyusi. Mafuta haya hakuna jini anaweza kuyavumilia, yenyewe yana mionzi, hata yakiwa ndani ya chupa, yako ndani ya chupa, sio yafunguliwe, yako ndani ya chupa. Ukiangalia dakika 5 na wewe katika mwili wako una jini mchafu, atapanda hapo hapo na atapiga kelele, anaungua. Mnataka kuona? Mnataka kuona?
Mnataka tuwaone watu wenye majini waovyo hapa leo? Wangapi wanataka mkono juu? Ndio mnavyotaka eh? Hamuogopi? Nialete? Mnataka nialete? Mnataka? Hamuogopi? Sasa hivi nitayaleta.
Hawezi kutazama hayo mafuta ndani ya dakika 5 atapata moto unamuwaka. Mpishe huo moto umuwashe, kwa sababu hayo mafuta yana mionzi ambayo huwezi kuchukua dakika 5, na hapo hayajafunguliwa hayo mafuta, hayajafunguliwa, yako hapo, lakini huwezi kuvumilia. Wewe angalia kwa nguvu tu hayo mafuta, huwezi kuvumilia, haziwezi kuchukua dakika 5, utaona moto mkali kabisa unaingia katika maisha yako.
Ndugu zangu, jambo kubwa ambalo ningependa nilieleze leo, tunatakiwa kwanza tuyaone mafuta ya Zaitul Fedha na kazi zake. Kila mmoja hapo alipo anatakiwa kwanza aweke nia. Kuweka nia ni ile kukusudia moyoni. Mshtaki uwe jini aliyopo ndani ya mwili wako aliyekusumbua kwa muda mrefu mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwambie Mwenyezi Mungu, hawa majini mimi ndo walikuwa wakinisumbua. Mi sijui na jini cheketu, mi sijui na jini subiani, mi sijui na jini maiti, mi sijui na jini kifafa, mi sijui na jini ruhani, mi sijui na korokoro gani. Majini wabaya wote ambao kazi yao ni kuharibu maisha yangu, leo Mwenyezi Mungu nawashtaki kwako. Sema tu kimoyomoyo, alafu mafuta yatakuja, utauona mziki leo, tuseme inshallah. Lakini pamoja na mafuta haya kuna zawadi ya mti unaitwa Shajarati Nur. Najua wote hapa mnataka mafanikio. Nani hataki mafanikio? Mkono juu. Hakuna. Wangapi wanataka mafanikio yaliyo ya juu ya furaha? Mkono juu. Sasa leo nitawapa mti unaitwa Shajarati Nur. Unaitwa nini? Shajarati Nur, yani mti nur. Mti huu utapewa kipande ukiwa mkavu, usiupukuche, ubebe kama unavyobeba pesa, uthamini kama unavyothamini pesa. Alafu nenda nyumbani kachukue chupa ya maji lita 1.5. Naomba niletee mfano wa hiyo chupa. Niletee hapa. Niletee na mti mmoja, maana kuna watu hawaelewi hata kwa bahati mbaya, mpaka tuwaelimishe na waone. Kuna watu wana vichwa vigumu kaftari ya magimbi. Umeiona hii chupa? Sio lazima iwe ya jambo, ili mradi chupa yenye ukubwa huu na inaonekana kama hivi inavyoonekana hii chupa. Sawa sawa. Utakachofanya, utachukua hii chupa utajaza maji. Sawa sawa. Hii chupa kajaze maji masafi unayoweza kunywa. Yale maji masafi yasiwe ya tope, yawe masafi ambayo yanatoka bombani, mtu anaweza akanywa. Sawa. Alafu utauchukua huo mti, utakuwa kama huu hapa. Umeuona huu mti? Alafu utautumbukiza hivi. Unaona nilivyoutumbukiza? Juu kumekuwa juu na chini kumekuwa chini. Unautumbukiza kwenye yale maji hivi hivi. Sawa? Alafu unachukua kifuniko chako unafunga hivi. Yaani ili jambo kipata mti uende ukafanye. Huo mti utakuwa mkavu saizi ninapokupatia. Ukifika nyumbani huo mti pia utakuwa mkavu hivyo hivyo. Ukiutia kwenye maji huo mti utakuwa mkavu. Alafu uweke leo, lala, ulale kwenye maji. Kesho asubuhi nenda kauangalie, utakavyokuwa umechanua ndivyo maisha yako yatakavyochanua kwa jambo lolote unalolitaka biidhnillah. Sasa utalichanushaje jambo lako? Huo mti utakuja nao hapa kesho ukiwa ndani ya maji na umeshauloweka na umechanua. Kesho sasa hapa ndo kutakuwa na dua ina vituo 7. Dua ina vituo vingapi? 7. Dua ina vituo vingapi? 7. Vituo hivi kila kituo kitakuwa na kazi yake. Kuna kituo utawekania kwa ajili ya maradhi kwa watu wanaoumwa, dawa hiyo iwaponeshe. Kuna kituo unayetaka mume au mke, utawekania Mungu akupe mume au mke. Kuna kituo watu wanataka pesa, Utamwambia Mungu akutengenezee biashara yako. Kuna kituo wewe unataka kilimo, utatiania kwa ajili ya kilimo chako. Yaani kila kituo, vituo vitakuwa vingapi? 7. Na mambo utakayoombea makuu yatakuwa mangapi? 7. Kwa nini mambo 7? Kwa sababu 7 ndiyo hesabu ya wiki moja katika siku. Siku za wiki zinakuwa siku ngapi? 7. Na ndiyo maana Mungu ameinua mbingu ziko ngapi? 7. Na ndiyo maana ardhi nazo ziko ngapi? 7. Na ndiyo maana mabara makuu duniani yako mangapi? 7. Na ndiyo maana bahari kuu duniani ziko ngapi? 7. Na ndiyo maana we matundu yako yote ya mwili, uwe mwanamke au mwanamme, yako mangapi? 7. Kuna siri katika namba 7. Mwanamke ana matundu 7 na milango 8. Msiniulize swali la mlango mwingine uko wapi. Sitaki maswali. Kama hujui shauri yako. Tundu la kwanza, tundu la pili, tundu la tatu, tundu la nne, tundu la tano. Kama alivyo mjanja mwenye mali na mtazamaji hivyo hivyo. Tundu la sita, tundu la saba. Sasa wewe uone huku kuna tundu, kama ingekuwa kuna tundu huku jua lingechomozaje? Na huku kuna tundu kwa sababu linazama, hujaelewa nini? Umbea tu. Kwa hiyo mti huu utapewa bure, lakini mti huu unataka ukufanye ung'ae. Mti huu unatakiwa kufanya uwe na mafanikio. Mti huu unataka umfanye mtoto wako awe na elimu nzuri, ahifadhi vitu kichwani. Mti huu unataka ukafanye biashara yako iwe sawa. Mti huu unataka kilimo chako kiende vizuri. Mti huu sasa ukishalowekwa unatakiwa kuoga na mafuta ya zaitul fedha. Utaoga na mafuta ya zaitul fedha. Kwanza utakachofanya ni kupangusa kila inayoitwa nuksi kwenye mwili wako. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Sasa mti huu mtapewa bure mwisho, na watakao kuwa hapa mbele katikati ya uwanja ndo watapewa, hatutapeleka kule pembeni. Kwa hiyo wewe ndugu yangu umekaa kule pembeni, unautaka mti huu upewe bure, tunakuomba rudi kwa wenzako uje ukae humu, kaeni humu vizuri, ingia ndani. Hapa unaruhusiwa Mkristo, unaruhusiwa Muislamu, unaruhusiwa mpagani. Sisi tunafanya kazi na watu wa dini zote bila ya kujali dini na makabila yao. Mti huu unapatikana zaidi katika nchi ya Yaman. Mti huu una maajabu makubwa sana. Ni mkavu kama ninavyosema, mkavu, sio mkavu wa kuonja, ni mkavu kweli kweli, ni mkavu kweli kweli. Mti mkavu ukiupukucha unapukucha, si ndio? Si mmeuona? Si mnauona? Aya, na wewe njoo jaribu, wewe baba njoo jaribu, uangalie mkavu sio mkavu. Maana sija akasema kashika mti mbichi alafu anajifanya mkavu. Hebu upukuchue, mkavu sio mkavu? Eh? Ah, sogeza hapa mdomo wako nisikie, mkavu sio mkavu?
Mkavu.
Asante. Vunja kwanza nione kama kweli mkavu. Wapelekee na kina mama wakahakikishe mkavu sio mkavu. Mama mmoja kwa niaba wengine, mpe bibi mtu mzima, hawezi kusema uongo kwa sababu kufa kwa karibu, akisema uongo ataenda motoni. Bibi mkavu sio mkavu? Mkavu huwa. Bibi kasema mkavu huwa. Na katibu anampelekea maiki. Bibi sema mkavu sio mkavu?
Mkavu.
Asante. Takbir. Sasa utaona maajabu kesho ukija nao hapa, huu hautakuwa hivyo. Nini unaupeleka wapi katibu? Nipe mti wangu. Eti katibu anataka kuchukua kabisa, yani anachukua juu kwa juu. Mti huu mtapewa, lakini kabla ya kupewa, hivi sasa nataka nitoe fursa watu kwanza waanze kupata tiba kutokana na maradhi ya mashaitani. Na kesho akitujalia Mwenyezi Mungu kupitia mafuta haya hapa hapa uwanjani, kama uliwahi kuota unakula chakula usiku, nyama si vitu gani, wewe umelishwa nyama za kichawi, kuna watu watatapika vitu vya kichawi hapa hapa uwanjani. Wangapi wanataka kuona mtu anatapika uchawi mkono juu? Sasa wewe waambie wenzako kesho, ukikosa imekula kwako. Na toa fursa sasa nimkaribishe Ustadhi Mkwanduke ili alisimamie zoezi hili. Naomba mafuta yaende kule na lisimamie zoezi. Nataka tuwaadabishe Majini wachafu hapa hapa uwanjani, Subiani, Makata, Kibwengo, wale majini ambao kazi yao kusumbua watu, kukaa kwenye matumbo, kuzuia uzazi, wale majini wanaofanya vitu vya ovyo ovyo, hapa sasa ndio wanakwenda kula mkongoto. Kina mama, naomba kumtoke mje kwa kina mama wenzenu, hata kama sio Muislamu, huku wako sio Waislamu wengi kabisa. Ukitaka kuamini hilo, hawajavaa mashungi na wamekaa wala hawaulizwi. Naomba kina mama zungukeni kule mje huku, msikae na kina baba. Biblia na Qur'ani vinakataa mwanamke na mwanamume kukaa pamoja. Zakaria 12 12 14 inasema wanamume peke yao na wanawake peke yao. Ndio Biblia hiyo, sio Qur'ani. Wanamume peke yao na wanawake peke yao, 12 12 Zakaria mpaka 14. Wanamume peke yao, wanawake peke yao. Na ndio maana hata TANESCO wameligundua hilo. Waya mbili zinazopitishwa kwenye gamba moja zinavishwa nguo. Wewe unadhani waya zile zingekaa pamoja kwenye gamba mle, hiyo shoti yake ingekuwaje? Mwanamke na mwanamume mkikaa pamoja shoti tu. Na kuna watu wengine mtihani, mwingine ugonjwa wao macho tu, akiona macho ya mwanamke akili yake na data anakuwa hatajielewi. Unamsikia mtu anakoa tu utafikiri mbuzi anapiga miayo. Sasa kina mama kaeni kwenu, kina baba wakae kwao, ili tuanze zoezi sasa hivi.
Naomba wale wenye miti wasogee mbele, wale ambao wenye miti wasogee mbele.
إلى حضرة النبي مولانا مصطفى الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا وفقنا لما تحبه وترضى من عمل وفعل والنية والهدى. ربنا اشف مرضانا وارحم أمواتنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. يا ستار استر عيوبنا في الدنيا والآخرة وتوفنا مسلمين حقا والحقنا بالصالحين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah rabbil alamin. Naomba idadi ya namba ya kutoa miti iongezeke. Naona spidi imekuwa ndogo. Naomba mtu mwingine aongezeke pale kugawa ile miti, watu wengine wako mbali waweze kurejea mapema. Omari, naomba toa maelekezo kwa vijana wawili wasaidie hilo zoezi. Usinyanyuke mpaka umepata huo mti wa Shajaratun Nur. Nenda kauweke katika chupa lita 1.5, weka maji yajae, tia nia, mwambie Mwenyezi Mungu nionyeshe na kwenda kufanikiwa au la, kupitia mafuta ya Zaitul Fedha na ya maji yatokanayo na mti wa Shajaratun Nur. Kwa namna yoyote unayolitaka, hata kama unaishi na mwanaume hajakuoa, lakini kila siku anakupa ahadi tu, mwambie mwanaume huyo atanioa kama atakuoa mtu.
Hii ni Mtoro TV.